Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Ha, Mwakio, we bado ni mshamba wa maisha kwa picha hizi nilizoonyeshwa. Yani we mtoto wa kike Mwakio, shuali yani we mwenyewe ni kibonge kama mimi, jitumbo linkwenda tibwirika, alafu unkwenda nyonga, waonyesha ji dude lako lote la mbele vile lilivyojeusi na halina mkorogo. Ah, Mwakio bana, style up. Mimi hata ukanitukana kiguru wafikiri najali? Jiangalie wewe, watoto wako wako Acapulco wajiuza. Mama mwenyewe uko kwenye mitandao kuanzia asubuhi mpaka jioni, wa stedi watafuta pesa za kulisha Benten Guarana. Ha, Mwakio, I'm past you my friend. Weza ona utanipeleka chini eti kiguru sijui nini. Nataka muungane nyote tena muje nyote, yani mimi mukiungana ndio nazidi kusikia raha. Hauna kitu chochote ambacho weza niambia. We ni yule yule tu mshamba wa maisha. Wewe babako Christmas Mwakio, kumbe ndo manake hauendi kwenu Krismasi, babako antumiwa uchi wako na watu. We uoni mambo haya, ndo ujue babako ana dhiki, yuambiwa tuma namba ni kutumanie pesa, akija akifungua hivi apigwa na kitu kizito. Ah, natumiwa kitu cha mtoto wangu, uchi wa mtoto wangu. Basi bado utaendelea kukosoa watoto wa watu, lakini wewe wako wale wanawali mijititi nkwenda tibwirika kama boriti. Wewe bado Mwakio, style up. Mambo gani yale? Mwanamume yule wa kushumu mbovu Acapulco atunkwenda mpadomo. Mambo gani? We ni mshamba tu wa maisha. Basi picha nazo tunaona, tutakutana. Picha nazo, mwenye kutaka aseme nitamtumia. Tuganyeni dhambi pamoja. Ati uliniita uje nije niku advertisie. We una wazimu wewe, uta advertise mogoka na au madude yako mang'ang'o yako unaokunywa, ama itakuwa ni mimi? Pambana na hali yako. Mimi kufungua hii hoteli mumejawa na makasiriko. Sasa nataka mushikane nyote tena, usiwe mmoja, nakwambia tena, nataka mushikane nyote, muwe kama watu 15 hivi, nyote muwe mwaniongea. We uogopi? Mi mwanzo musiponiongea sina amani. Oh, Turea, Turea, nguo za Turea nilikuwa nishakupigia video zote kuanzia kabati la kwanza mpaka la nne. Nguo za Turea ndo huwa naenda nkichukua, alafu nakaa nazo ndani ya nyumba, uwaga siregeshi. Na makeup pia muulize Ramla, bila 3,000 yangu na 500 sifanywagi makeup. Hakuna mtu huwa yuanistiri mimi na makeup, lijue hilo. Na kama ni hizo nguo za Kinigeria Mwakio, wewe uliziongea lakini hauna. Sasa wewe tafuta pia uvae kama vile ninavyovaa, wewe uogopi? Nyo, usililie uzuri, lilia bahati my friend. Hii kimekuramba Mwakio. Meanwhile mi bado niko. Wewe uchungu wako hukupewa access ya kuchanga wakati wa matanga ya Otuoma. Sasa utatutukana vetukana, ukichoka utanyamaza, ulipe lile gari mwanzo, magari ya mkopo na nini, hatuko huko. Kwa hivyo wewe ukimaliza kuongea utanyamaza. Chi Mwakio, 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 kimekuramba. Mimi wa sasa ndio niko na nitazidi kuwa.
Kisa na maana ni Kosla ansahau bosi wake wenye wamemweka mjini
Alikuwa hapa limekaa kama mavuzi mavunye mazee, ushaona kwapa lake wewe Amani, kwapa linakakaa kidonda.
na kwa paa lake
Je, hiyo sehemu yake siri mwenzangu, nakuuliza mwenzangu. Alafu tumbo lake hapa katikati, kwa sababu ya kudunga zile sindano za nini za sukari, waweza fikiri ni jiwe.
Ami nalo.
Tumbo ligumu, waweza fikiri ni ile ngoma ya Mwazindika kucheza Mwanzele. Ukimpiga hivyo unasikia mba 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 mba, bado tu uzitire na mate tu ra, unasikia kaka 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 kaka.
Mama yangu.
Huyu hata kivua nguo kila mtu yatoroka, kila mtu yatoroka, maana kona ngozi ngumu kama ninio kolobas monkey umbwa ye tamaki Samaki ni watu paka. Jamani, Mwenyezi Mungu atusamee. Samaki ni watu paka. Wewe wazafikiri wasema samaki ni wapaka, kumbe wasema samaki wa kupaka. Ulimi mzito kama ametafuna mafi. Mpaka niliona siku moja tena kamuuliza, hao ni samaki wa paka?
Samaki ni paka, samaki wake ni paka.
Samaki paka. Jamani, Mungu tukumbuke sisi ni wachokozi bwana. Mwenyezi Mungu ulituumba watu tofauti tofauti, wachokozi, wazuri, wapole. Mimi niko katika kategoria.
Ah, Mwenyezi Mungu ni anti Mwakio huyo. Mwenyezi Mungu ni anti Mwakio, mimi ni children. Mwenyezi Mungu huyo ni anti Mwakio, mimi ni children bado.
Tusamehe jamani, Mwenyezi Mungu. Wewe pia mchokozi, umefanya mama watu wameshindwa kulala. Kiguru ameamka Rangla. Imagine Rangla amekatwa mguu lakini bado yavuta bangi, anapata peta nguvu ya kusmoke. Umbwa eh.
Iwavuta bangi, iwavuta bangi Rangla tena mwizi.
Tabaki wa kupaka.
Rangla ni mwizi wa nazi, akienda kwa watu akitukua nazi alipi kwa mama watu akigiriana. Mwizi wa nazi. Jamani, Digida nenda kalipe nazi za watu, kazi kutukua fo wadanganya vile serikali wakupa nazi za watukua nazi na ulipi. Hatikani unakata ushuru hapa, unalipa serikali. Wewe wanijua wachukua nazi za watu.
Ana tabia mbaya sana. Imagine wanyanyasa watu na tayari Mwenyezi Mungu ashampatia kichapo.
Digida,
Wacha endelee. Next ni ule mguu wake na mikono. Wacha nikwambie. Na kwa taarifa yako, yuwazunguka kwa hiyo kitanda.
Digida, mbona siku hizi we kigari barabarani?
Angalia baby, nakwambia ukimkuta yuwasugua hicho kitanda amekipaka mavi. Wajua ule mguu hauna Mungu anisamehe. Mguu mmoja una balance. Ukimkuta anajisugua kwa kitanda ni zaka, alafu hana chupi. Sio kitanda nukakuma sana, kwa shiti zote zinaingia katikati ya matako.
Ama wameamka tu wakaanza kuchamba. Ah, mi situmii nguvu, nitumie nguvu za nini? Situmii nguvu kuchamba. Hao wenye kuchamba watoto wao washaenda skuli mwanzo. Mfaume mi nampenda na yule bibi yake nawapenda wote, siwabakishi mahasidi, watoto wao washaenda skuli. Mi mwanzo ntimu Mfaume na yule bibi yake, mi naipenda ile couple, mashallah. Mtu unayosema ukweli, mtoto wa bebi, Mfaume ni mtoto wa bebi. Shamba maisha. Nyinyi mukilala mukiamka Digida, mukilala mukiamka Digida, mukilala mukiamka Digida, mukilala mukiamka Digida. Yo, bosi wangu leo nikumbuka. Shapigiwa na nani asubuhi? Halo.
Salama hapo ndio.
Poa.
Vipi?
Alhamdulillah.
Fatuma Nyali.
Najua ninayo Fatma Nyali.
Umepata mambo yako?
Eh, ni wewe ndo anitumia?
Eh.
Ah, thank you my love.
Mnunulia Google crisps na juice jamani.
Okay, sawa sawa. Shukran my love.
Na niko na deni lako unajua. Sijakuja kukuona. So, deni hapa nilipe.
Ehe. Sasa Fatma, wewe univalisha nguo mimi, wewe kuanzia nina mimba Fatma, wewe wakati wa siasa umenisimamia nguo kuanzia siasa siku ya kwanza mpaka mwisho, na haukutoka hata barabarani ukaniongea. Watu kama nyinyi labda ndio mweza kunichamba nikasikia uchungu, si watu wananichamba mimi ndio ambao nawasaidia.
Kuna watu wa kuchamba?
Kuna watu tu wananichamba chamba hapa tu kijingajinga, hawajui maisha yangu,
Ah, mimi nimelea tumbo la Abubakar hilo. Ah.
hawajui. Na nilikuwa niko Nyali kwako nikiugua, wewe mbio hospitali na mimi nikirudi ni hivi, chakula ninachotaka ukienda safari uniachie nyumba na kila kitu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.